Hivyo kazi inaendelea, haiendelei? Kwa hivyo tukikuja kwenyu tunawaambia maneno ya two term. Hatusemi mtupee two term kwa sababu tu ni slogan. Tunasema two term kwa sababu kazi inafanya nini? Inaendelea. Na mimi nawaambia, najua in 2027 kazi yetu yenye tumefanya ndio itatuongelelea. Sawa sawa? Hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya propaganda. Kazi ndio itafanya nini? Itaongea, si ndio hiyo? Na kazi tumechapa, hatuchapi. Na bado tunaendelea. Kwa hivyo the next 2 years tutafanya hata kazi mingi kuliko yenye tumefanya in the 3 years. Na kuna mzee ingine niliona pale jana Gilgil akisema Nakuru ni one term. Si Nakuru ni two term? Tuko kwa two term. As your governor, nilipokuja ofisini, sikizeni vijana wangu, nilipokuja kwa ofisi nikakuta kuna project mingi sana katika kaunti ya Nakuru zenye zimeanzwa na hazijakamilishwa. Mheshimiwa Kinuthia Mbugua akaanza project, zingine hazikuisha. Mheshimiwa Lee akaingia ofisi, badala kumaliza zile, kwanza akaanza zake, zake hazikuisha pia zote, na mimi nikaingia ofisi. Nikasema kama kiongozi wa governor, kazi yangu itakuwa kwanza kumaliza zile projects zenye hazikukamilika, so that nikianza zangu kwanza nimefanya zile, kwa sababu ni pesa yenu yameepuka, si ndio hiyo? Na ndio maana leo kwenye tumetoka kwa hospitali, hiyo project ilianzwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Sasa tangu Kibaki atoke, si serikali mingi zimekuja na zimeenda, si ndio? Na mimi na William Ruto si tumekuja na tunakamilisha hiyo in 6 months. Nilipoingia pia hii stadium haikuwa, si ilikuwa katikati. Nikasema niweke pesa, na nilipokwama Mheshimiwa William Ruto akaniongezea pesa. Na tukasema kwa sababu sio pesa zetu, ni pesa za wananchi, kwanza tumalize hizi zile projects zimeanziwa so that you get value for your money. Sawa sawa. Kama ni mahospitali nikakuta mingi sana yenye haikuwa imekamilishwa. Kama ni hapa PGH palikuwa na outpatient block yenye haikuwa operational. Nikasema lazima nifanye equipping ili kazi iweze kuendelea. Juzi mmetuona pale na president tumeleta CT scan. Si mumeona hiyo? Kule Naivasha pia kulikuwa na very big project ya outpatient block haikuwa na equipping. Hiyo ndio tunafanya saa hizi. Elburgon it was the same, Njoro it was the same, Mai Mahiu it was the same, Molo it was the same, Ole kule Keringet, Olenguruone it was the same. Sasa Subukia it was the same. Nikasema lazima kwanza nikamilishe ili nianze project mpya. Kwa hivyo mumeniona nikikamilisha because I am a leader who believes that we must have a vision that includes kucomplete zile projects zenye hazikuwa zimekamilika. Na ni za mabilioni ya shillings. Lakini I said I will do that before kuanza mpya za pesa mingi kabla kumaliza hizo. Kwa hivyo si kazi inaendelea? Na mumeona kazi. Na nyinyi stadium, tukiwa na Afraha Stadium, si tutakuwa na games za juu sana. Kama ile AFCON tulikosa kwa sababu Nakuru County haikuwa na stadium ya hiyo level. Si ndio hiyo? Kwa hivyo sasa tutaweza kuwa na zile games zote mzuri ziko hapa, zitakuwa hapa. Tutaweza kuwa pia na kazi kwa vijana yetu wakati hii construction inaendelea. Vijana muko? Lakini mbona siwasikii? Vijana muko? Mko ready kufanya kazi? Na nyinyi huchagua kazi ama ukafanya kazi yote? Kwa hivyo mtafanya kazi yote yenye itakuwa, si ndio hiyo? Kwa hivyo hii sports, hii construction pia itakuja na kazi wakati wa michezo, tukiwa na team zimekuja kucheza hapa, watu wetu wa biashara pia wataweza kuuza zile vitu wanauza, kama ni hotelia, kama ni manguo, ma t-shirts. Hey, hata rafiki yangu ako hapa, unaona utaweza kuuza leo na kusupport. Sio saa hizi, ngoja nimalize, nitakusupport my dear. Kwa hivyo na pia kumake Nakuru a sports hub katika Kenya, si ndio hiyo? Na pia kuna kitu kingine hamjui. Nyinyi mna support William Ruto? Wacha nione support ya William Ruto hapa. Mnajua hii stadium hatungeweza kumaliza isipokuwa the support of Mheshimiwa President William Ruto. Kwa hivyo tulikaa chini tukamwambia kama county tumejaribu, Tumetumia ile pesa ya World Bank, tumejenga phase 1 na sasa tunataka atushikilie tujenge phase 2. Na ukweli tumejenga nini? Hiyo kazi imeanza, si ndio hiyo? Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto kazi yake inafanya nini? Inaonekana, si ndio hiyo? Sasa after that, nyinyi pia kama kaunti ya Nakuru na watu wa hii constituency wa hii area, mnajua tumeweka lami pale kupitia kwa KISIP. Pale nini? Pale Lakeview under KISIP. Si mmeiona? Nataka nione kama mmeona. Mmeona hiyo lami? Si ndio hiyo? Na sasa hapa najua kumekuwa na shida ile barabara kupitia Afraha High School kwenda Kasarani. Pia hiyo tumeiweka kwa budget kupitia City Board, City tutaweza kuweka hiyo lami pia. Si hapo iko sawa?
Hapo mama,
Kwa sababu tulisema kazi lazima tufanye, si ndio? Na saa hizi tumetoka kwa hospitali ile PGH ama Nakuru Referral and Teaching Hospital. Pia hiyo yenye ilikuwa imestall ile trauma center kupitia kwa Mheshimiwa William Ruto na kwa CS wetu wa Defense, Kenya Defence Forces pamoja na Nakuru County wanatusaidia kumaliza ile mjengo, si ndio hiyo? Kwa hivyo kazi inaendelea, haiendelei? About a month ago pia tulikuwa huko Olenguruone kwa stadium ya Olenguruone pia tukiwa na Defense Forces KDF led by Mheshimiwa Soipan, Defense Minister, kupitia kwa William Ruto. Pia hiyo kazi inaendelea. Kazi inaendelea, haiendelei?
Inaendelea.
Na nyinyi wazazi pia mnajua tumeanza ile kazi ya bursary. Saa hizi ni wakati wa kurudisha forms. Kwa hivyo mu make sure mumerudisha, tuko na over 400 million ya bursary. Nataka watoto wakuje wafanye nini? Waweze kusoma. Haya, kuna wengine walikuja, unajua ubaya ya kazi ya siasa, propaganda ni mingi. Si mnajua hivyo? Wakakuja wakasema ati tunawatoa wenye wako kwa ile county houses. Si mliambiwa hiyo maneno? Na nimeishi kuambia hakuna mtu anatoa mtu kwa zile nyumba za county. Sawa sawa. Kwa hivyo mnaendelea kukaa pale. Mwingine akakuja akasema ati sijui tunajenga nyumba wapi. Hakuna nyumba zinajengwa hapa za affordable housing, nyumba ziko kule kwenye tulifungua a few weeks ago, last week na Mheshimiwa William Ruto. Sawa sawa. Si kazi inaendelea? Kwa hivyo mtaendelea kutushikilia tukiendelea na kazi. Na vile tu nimesema last year April ndio tulimaliza ile phase 1 ya hii Afraha Stadium. Kwa hivyo leo tunaanza phase 2 ya Afraha Stadium. Mimi leo nilisema siongei mengi, si tumekutana kutana. Niongee tu ya hiyo Afraha Stadium, ya ile inaendelea, kazi inaendelea, watoto wanakula shule, basari ziko, mabarabara zinaendelea. Na hapa karibuni zile zilikuwa mbovu juu ya mvua, mtatuona huko kwa wingi tukiwa na NYS kujenga mabarabara. Mahospitali tunaendelea kujenga, tunaendelea kuweka nurses and doctors, kuleta madawa. Kazi yenu ni kuchukua SHA. Mmechukua SHA? Wacha nione kwa mikono wenye wako na SHA.
Kunywa uji.
Pale kwa stendi pale mko na SHA?
Mama, watoto
Mmejiajiri huko, andikisha huko. So SHA ni very important ili tuweze kuepuka hii maneno ya maharambe tukiwa na wagonjwa, si ndio hiyo? Na sisi kazi yetu ni ku make sure madaktari na madawa ziko pale. Wewe ukikuja uko na SHA unaingia, kama ni level 3, level 4 na level 2 hakuna kulipa kama hauko admitted, si ndio hiyo? Kwa hivyo kazi inaendelea, haiendelei?
Inaendelea mama.
Haya, wezesha funds, nimewawekea pesa, mkuje mchukue. Nikawaambia za groups up to 200,000, za zile za cooperatives up to 5 million. Pesa iko, nimeiweka pale KCB. Nimepeana, tuko na over 130 million. Boda boda fund pia inakuja hapa karibuni. So nyinyi tuliwaambia pesa mfukoni, na tukisema hivyo that was the meaning. Sawa sawa. Kwa hivyo kazi inaendelea, haiendelei?
Inaendelea.
Kwa hivyo tukikuja kwenyu tunawaambia maneno ya two term. Hatusemi mtupee two term kwa sababu tu ni slogan. Tunasema two term kwa sababu kazi inafanya nini? Inaendelea. Na mimi nawaambia, najua in 2027 kazi yetu yenye tumefanya ndio itatuongelelea. Sawa sawa. Hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya propaganda. Kazi ndio itafanya nini?
Tutafanya hata kazi mingi kuliko yenye tumefanya in the 3 years. Na ni vijana hatujawacha nyuma, mshikane kwa groups, mupate ile pesa kupitia kwa Josh. Si mumeona Josh? Si jana nimeajiri, juzi hapa nimeajiri Josh kama CEO. Nikasema hata sisi tunatambua nyinyi young people. Na kupitia kwa Kuria nyinyi mupate pesa hizo za groups. Kuria, hawa vijana wetu, sitaki tuwe tunakutana na wamama wetu. Kuria, karibia hapa. Haya, sasa sikizeni ukweli wa maneno. Kuna pesa mingi sana ya kuwapatia kama groups. Nyinyi groups za wamama tuna pesa yenu, vijana tuna pesa zenyu, wazee tuna pesa zenyu, PWD tuna pesa zenyu. Nikienda mashinani naona wanachukua pesa, nikikuja town mumelala jameni. Kwa hivyo Kuria, make sure umefikia hawa watu so that waweze kuchukua hizo pesa kukuza biashara zao, so that Tindi mnashikana mkiwa wengi pale kwa market, mnakujia pesa, mnaongeza stock, mnaweza kuuza, mnalipa pesa kwa sababu percentage ya interest iko chini sana, na unaweza kukuza biashara yako, si ndio hiyo? Hiyo ndio vision ya William Ruto na yangu. Kwa hivyo nataka tafadhali kujeni mchukue pesa. Vijana wangu wa boda pia tuko na pesa zenu, so that muweze kulipa so much. Badala ya kulipa 400 500 kila siku, muwe mnarudisha na 150 shillings per day. Karita, tafadhali tufanye kazi. Hata mimi nikiwa your governor, I can feel I made a difference in your life. Sawa sawa? Mama ako sawa hayuko? Mnaweza keti. Mama ako sawa? Sawa. Na sasa sikieni nyinyi watu wa Tao. Nyinyi mnajifanyaga mnajua mpira sana. Mnajua kuna Governors Cup. Mnajua hivyo? Na inaanza. Nyinyi mtakuja kuchapwa na watu wa Bahati, na watu wa Subukia, na watu wa Kuresoi South, na watu wa Naivasha, na Gilgil, na Njoro. Kwa hivyo teams muwe ready. We are starting the Governors Cup in the next one week. Tunaanza from the ward level. Mnapigana, Kiswahili pia ni ngumu, sio kupigana. The match between huko kwa ward. Niliambiwa kuna ward ziko na kama 35 teams. Mko mingi. Mkishamaliza the top team inapigana at the sub county level with another sub county. Mpaka hapa December tutakuja hapa kama itakuwa under construction, tuende showground ama kwingine tufanye match mpaka tuone nani atashinda. Mimi the winning team, hata watu wangu hawajui. The winning team. Niseme the winning team naipatia 1 million shillings. Kwa hivyo muwe ready. Hii stadium si ya mchezo, sasa games ianze, si ndio hiyo? Kwa hivyo na pia niko na rafiki yangu sana wa close sana hapa. Huyu rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa Gikaria. Na amekuwa MP wenyu 3 times, si ndio? Sasa nikamwambia wewe Gikaria, hauwezi kuwa umeelektiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa wachia mwingine, wewe songa juu. Si ndio? Na ni kwa sababu Mheshimiwa Gikaria is a very good legislator, si ndio? Huyu Gikaria anajielewa, si mnajua hivyo? Na anaelewa kusimama na mwananchi, si ndio hiyo? Kwa hivyo nataka leo niwaambie asanti kwa kumshikilia kama MP, na nataka sasa tumpandishe aende huko Senate. Mtashikilia Gikaria for Senate? Wacha nione kura ya Gikaria ya Senate. Kwa hivyo naona kama Gikaria atakuwa na kiti yake hata kabla yangu imeingia, si ndio hiyo? Na nampenda sana kwa sababu anajielewa na pia anaelewa kutetea mwananchi, si ndio? Yeye atakuwa seneta wa raia, si ndio hiyo? Seneta wa kutetea wananchi, wa kutetea county government ya Nakuru ipate pesa ili tuweze kufanya even more work. Sio yule wa kuongea tu na haewele, anafikiria ati kuwa seneta kazi ni kutukana governor. Kazi ni kutafutia county pesa na kuoversight miradi, si ndio hiyo? Na kuoversight nini? Miradi, si ndio hiyo? Na yule president je, Mheshimiwa William Ruto, si mumeona ile kazi amefanya in 3 years? Miaka 3 ametufanyia affordable housing upande wa Naivasha, huko Buffalo Mall huko Karagita, Gilgil Affordable Housing nimeona zimeadvertisiwa, Njoro imeadvertisiwa, hapa Nakuru Town East tulianza pale juzi pale Pipeline pale IDP, Nakuru Town West pia kuko nazo, Bondeni hapa ziko, tulikuwa kule Gilgil kuko, Njoro, Molo, Elburgon, Subukia pia Bahati hata zimeisha phase 1 iko phase 2. Mheshimiwa William Ruto ako job, hayuko job? Modern markets amejenga Naivasha, amejenga Gilgil, amejenga Kuresoi North, Kuresoi South, Bahati, Subukia, Nakuru Town East, Nakuru Town West, kila mahali katika hii kaunti. Tumshikilie aendelee na kazi. Si miaka 3 wamefanya kuliko wengi wamefanya miaka mingi. Kwa hivyo wacha tusiwe na siasa mbaya ili tuweze kufanyiwa kazi, si ndio hiyo? Na mimi nawashukuru kwa kama watu wa Nakuru hamjakuwa na hiyo siasa mbaya. Tuendelee hivyo, tukae na amani, tupendane, tuendeleze kaunti vizuri na sisi tuwafanyie kazi so that kila mtu afeel vizuri, si ndio hiyo? Kwa hivyo wacha nione support ya William Ruto. Mko na yeye kabisa na mtamshikilia. Very good. Na sasa sikizeni sasa. Nataka tumuite Mheshimiwa our chief guest wa leo mwenye ametushikilia tukafika hapa, mikutano mingi kwa ofisi mpaka tukapata the right stadium venye itakaa, na hii stadium ikiisha mtafurahi hata nyinyi. It will be a beautiful stadium. Unaona zenye mnaonaga ziko hivyo, sio hivi inakaa hivi, itakuwa complete like that, eh?